Yaani sharti kubwa ikawa ni mradi una kipaji. Sisi kazi yetu isiwe ni kwa sababu huwezi kumpa mtu kipaji. Kipaji mtu anazaliwa nacho. Sisi kazi yetu iwe ni kuendeleza kile kipaji na kukipa ule mtazamo sasa wa kibiashara, wa kuelewa kama kipaji chako ndio kula yako. Kwa hiyo tukaja kupata idea ya studio baada ya kwamba tulipoanza kuona kwanza wanafunzi ni wengi sana, wote hawawezi kuimba. Yaani kama katika hali ya kawaida haiwezekani watu wote wakawa waimbaji.
Kwa sababu tunaishi kimazoea. Tunafikiri watu walioko wateja wetu sisi wana shida na vitu vyetu. Hawana, wana shida na cha ziada juu ya kile ambacho wanakitaka.
Wengi wao wanaelewa kwamba unaweza ukawa ni msanii mkubwa sana, lakini bado nidhamu ni sehemu kubwa ya maisha unatakiwa kuwa nayo.
Ukiweza kukifikiria cha ziada, yani automatically unashangaa unawaacha wenzako.
Niliamua kuwa mkweli, taka kile ambacho naamini kinawezekana. Na nikasema basi mimi nitakuwa ni mmoja wa wale watu wa kweli ambao tutahakikisha kwamba lazima tuipush na kuibadilisha industry ili iwe ni industry ya biashara. Chochote kinachofanikiwa lazima ukipeleke kibiashara.